Mimi ni Mbarara Maharagande, ni katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini vile vile ni waziri kivuli wa nishati katika baraza kivuli la chama cha ACT Wazalendo. Kwa sasa ni kaimu katibu mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo kutokana na kwamba katibu mkuu yupo katika resi za uchaguzi, anagombea katika jimbo la Tunduru Kaskazini. Kwa hiyo ofisi ameniachia niweze kuisimamia na kaimu majukumu hayo. Nimewaita kuweza kuwapa taarifa wananchi, wadau mbalimbali wa siasa na sheria, wapenzi, wanachama wetu na viongozi kwa ujumla juu ya uamuzi wa shauri la kikatiba ambalo limefunguliwa na chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia bodi ya wadhamini pamoja na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina. Kama mnavyofahamu, juzi tarehe 8 Mahakama Kuu, Masjala Kuu ya Dodoma, mbele ya Waheshimiwa Jaji Abdi Kagomba, Mheshimiwa Jaji Evaristo Lugopa na Mheshimiwa Jaji John Kahyoza walihitimisha kusikiliza shauri la kikatiba ambalo limefunguliwa na chama chetu kama nilivyosema na bodi ya wadhamini pamoja na mgombea wetu wa urais. Na kesho tarehe 11 ya mwezi Septemba mwaka huu, Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma inatarajiwa kutoa uamuzi wake juu ya shauri la kikatiba ambayo tumelitaja hapo juu. Napenda kuchukua fursa hii kama chama cha ACT Wazalendo kutaarifu umma juu ya swala hilo, na chama chetu cha ACT Wazalendo na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda kuutaarifu umma, wanachama na wafuasi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi saa 8 za mchana Mahakama Kuu Dodoma, ambapo wanaita Judicial Square, kwa ajili ya kupokea uamuzi utakaotolewa na mahakama juu ya shauri hili la msingi kwa maslahi ya chama chetu, maslahi ya mgombea wetu Mheshimiwa Mpina binafsi na taifa kwa ujumla. Shauri hili la msingi, shauri hili ni shauri la kikatiba ambalo sio tu linakwenda kuamua juu ya Mheshimiwa Mpina kugombea kwake au kuto kugombea kwake kwa namna ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa maamuzi yake, bali ni swala ambalo linakwenda kuhakikisha kwamba tunalinda haki za kikatiba katika nchi yetu, ustawi wa demokrasia na utawala wa sheria. Shauri hili linakwenda kuamua juu ya hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC kumzuia ndugu Luhaga Joelson Mpina tarehe 27 ya mwezi wa 8 kurejesha fomu ambayo ilimkabidhi ili aweze kwenda kutafuta wadhamini kama takwa la kisheria kwa ajili ya tume kuweza kufanya uteuzi. Kesi hii si tu inakwenda kuamua hatima juu ya hali ya utawala wa sheria nchini, bali ishara ya mapambano yetu ya kudai haki, uwajibikaji na utawala wa sheria katika nchi yetu. Katika mchakato mzima wa usikilizwaji, timu yetu ya mawakili wanasheria iliwasilisha ushahidi na hoja makini ikionyesha ukiukwaji mkubwa ambao umefanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi juu ya kumzuia ndugu Luhaga Joelson Mpina kurudisha fomu zake za uteuzi baada ya hatua ya tume kumkabidhi kutafuta wadhamini katika mikoa 10 ndani ya nchi yetu.
Tume ilifanya ukaguzi wa fomu hizo tarehe 26 mwezi wa 8 saa 11 za jioni ya siku hiyo na kutoa ithibati ya kwamba fomu zilizowasilishwa kutoka katika mikoa 10 zenye wadhamini 230 kila fomu kwamba zimethibitishwa kuwa zimekidhi sifa na wadhamini wake wote waliomdhamini walikuwa ni halali na wenye sifa. Pia ndugu Luhaga Joelson Mpina alilipa shilingi milioni 1 kama takwa la kisheria kwa mgombea kufanya hivyo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi majira ya saa 12 za jioni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Hivyo basi, chama cha ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Mpina tunachukua fursa hii kuipongeza mahakama kwa weledi wake na namna ambavyo imesikiliza shauri hili katika hatua zote na kwa uharaka kama ambavyo chama chetu pamoja na ndugu Luhaga Mpina kama wadaawa katika shauri hili waliomba kufanya hivyo, na mahakama imetimiza kufanya hivyo, kulisikiliza shauri hili katika muda mfupi na hatimaye kesho kutoa uamuzi wake kwa wakati. ACT Wazalendo inatoa wito kwa wadau wote kujitokeza kesho mahakamani na wale walio nje ya Dodoma kufuatilia kwa njia ya mtandao kwa kiunganishi ambacho kesho kabla ya kuanza mahakama kitasambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Shauri hili litatolewa uamuzi saa 8 za mchana na chama chetu pamoja na mgombea wetu tuko tayari kuweza kupokea uamuzi wowote ule ambao mahakama utautoa. Shauri hili ni la kikatiba na kisheria kama nilivyosema, na lina maslahi mapana sana kwa taifa letu, kwa sababu linakwenda kujenga msingi wa namna gani nchi yetu inavyoweza kuendesha masuala ya kidemokrasia na utawala wa sheria. Kwa hiyo mahakama kuruhusu wananchi mbalimbali kuweza kuhudhuria katika shauri hili kama ambavyo siku ile mlikuwepo Jumatatu, ilieleza kwamba wale ambao watakao pendelea kuja mahakamani basi wanaweza wakaja, na wale ambao watakaopenda kusikiliza kupitia njia za mtandao waweze kusikiliza katika njia ya mtandao. Kwa hiyo kuja kwa wananchi na viongozi wetu ni namna ya kulithaminisha jambo hili na kushuhudia namna gani nchi yetu inavyoweza kuendeshwa na kuheshimu utawala wa sheria. Tuna imani kwamba kesho mahakama itatenda haki, na endapo itaturuhusu mgombea wetu azirudishe fomu tume, basi itaelekeza kwa muda mfupi zaidi kutokana na hilo hali ambayo ulikuwa umesema, kwa sababu tayari vyama vingine vishaanza kampeni. Kwa hiyo mahakama ikitoa uamuzi huo haraka sana, mgombea wetu pamoja na chama kwa ujumla tutamsindikiza kwenda tume kurejesha fomu hizo. Na tutakaporejesha, nadhani labda kama itakuwa ni Ijumaa au Jumamosi, basi tutakuwa tumebakia na kama siku 50 kuelekea katika uchaguzi. Hizi zinatosha. Mheshimiwa mwenyewe Luhaga Mpina aliwahi kusema katika moja ya mahojiano yake kwamba hizi siku zilizobakia zinamtosha kabisa kuzunguruka nchi nzima na kuweza kufanya kampeni ambayo itakayotoa upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi na wagombea wa vyama vyote, na kuwaomba Watanzania wampe ridhaa ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wa nchi yetu.